Tuliongea pamoja na viongozi wengine, hata wengine ambao hawako hapa walikuwa katika hiyo awamu ya kwanza, na mambo mengi ambaye tuliweza kujadiliana pamoja na ambaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uwezo wa kuweza kuyatimiza. Na tumeweza kuyatimiza kwa sababu ya amani ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu ya vile tumeshirikiana kama viongozi kuhakikisha ya kwamba tumebadilisha maisha ya wananchi, sio tu wa Kirinyaga, lakini wananchi wa jamhuri yetu ya Kenya. Na hayo yawezekana tu watu wakiwa pamoja na siasa zetu zikiwa siasa bora, siasa za kujenga, sio siasa za kubomoa na kuchafua. Na ni mengi pia ambaye yataendelea kutendeka hata tukienda huko mbele, kwa sababu hatuwezi kusema ya kwamba tumetimiza yote. Tumesikia hapo mkitaja pia ya kwamba bado tuko na haja ya kujenga uwanja wa ndege, bado tunataka kuendelea kuhimiza mambo yetu ya kilimo, kuhakikisha pia mapato ya ukulima yaweze kuendelea kupanda. Mimi sina shaka ya kwamba tukisonga mbele hata mwaka ujao, mimi natarajia ya kwamba haswa tunaona vile bei ya majani ya kahawa inaendelea, na mimi sina shaka mwaka ujao wakulima wetu wa majani chai haswa tena watakuwa wanasherehekea bei ambayo hawajawahi kuiona kutoka wakati tulianza kupanda majani chai katika taifa letu la Kenya. Na hayo yafanyikana ama yatendeka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya maneno.